Wafilipi 4:4 inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Na upole wenu ujulikane kwa watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba, kusali pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Amina.
Basi hao walio wa imani waliobarikiwa pamoja na Ibrahimu mwenye imani. Amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Luka 2 mstari wa 8 anasema, na katika nchi ile walikuwepo wachungaji wakilinda kundi lao. Amen.
Amen. Kabla hajafika huko na
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 6, sura ya 16 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote, zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza na hukumu za kinywa chake.
Zaburi 103 mstari wa kwanza Biblia inasema, E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 27 mstari wa 4 nayo inasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo nalolitafakari, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha mwangu, nitafakari, nitazame, nitafakari.
Bwana Yesu asifiwe. Ile Isaya 55 mstari wa 7 nayo inasema, mtu asiye haki aache njia yake, na mtu mbaya na aache njia yake, na asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu.
7 naye anasema kwamba sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
Zaburi 118 nayo inasema, haleluya, mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Haleluya.